Wakati ulioambiwa makanisa nafaa ufanyiwe uchunguzi, wakati ulioambiwa makanisa natakikana ufanyiwe palezi, ili tujue hawa watu wana qualify aje kukuwa mapasta, kukuwa mabishop, kukuwa mafadha, kukuwa makadri. Wewe ulikataa kwa sababu kuna mwanamke ambaye alikuwa anaongea na vile wewe ulikuwa unaongea, na pia nikimaliza nitaweka audio zako vile wewe mwenyewe ulikuwa unaongea na vile wewe watu wengine walikuwa wanaongea. Kazi yetu ni kushow up tu, kupiga picha na kusema maneno na kufanya tekelezi. Hii serikali ni kujishow up tu, yaani kupiga picha aweke kwa TikTok, wapige picha waweke kwa Instagram, wapige picha waweke kwa Twitter, wapige picha waweke kwa Facebook, wapige picha waweke kwa Instagram, wapige picha waweke kwa group ya WhatsApp. Hiyo ndio kazi wanajua. So unasema people like Paul Makenzi of the Shakahola Catholic and any others terrorism to do not belong to any religion, they belong in the prison. Hiyo maneno yote useme, unasema people like Paul nini, Paul Makanzi of the Shakahola and any others terrorism do not belong to any religion, they belong in prison. Hiyo maneno unasema watu kama huyo jamaa anajiita Pastor Bonoko na wengine whatever wapalipote wafai kuwa kwa dini yoyote, wanafaa kukuwa kwa prison kulingana na tabia yao. Kama unasema ukweli, anza na Pastor Ng'ang'a. Kama unasema kweli, anza na Pastor Nur. Kama unasema peni nuru nuru gizani. Kama unasema ukweli, anza na Pastor Ezekiel. Kama unasema ukweli, anza na Pastor Duor. Kama unasema ukweli, anza na Makatholiki umenyang'anya watu mashamba. Kama unasema ukweli, anza na pastor anaita Dorcas. Anza kama unasema ukweli, anza na bibi yako. Kwanza bibi yako ungeanza nayo kwanza, kwa sababu bibi yako alitudanganya, aliombea maji mpaka maji yamekuwa pombe kwa State House. Anza na huyu bibi yako kwanza. Kama wewe ni mtu wa kusema ukweli, anza watu kama hayo. Kama unasema ukweli, funga hizi makanisa imewekwa kama mabaa. Funga hizi makanisa imewekwa kama kioski. Funga haya makanisa imekuwa kama soko ya kuuza mboga. Hizi makanisa yananyang'anya watu pesa, yananyang'anya watu kila kitu, yananyang'anya watu kila kitu. Kama unasema hii Twitter yako ni ukweli, unasema people kama hawa wanafaa kuwekwa kwa prison na wengine, anza na bibi yako ikuwe kwa prison.
Ruto akisema saa hii ya kwamba ule pastor ni terrorist, anafaa afungwe kabisa. Mimi naambia William Ruto, hii uongo na ukora ilianza kwako. Iko wakati mama wetu Rachel Ruto alisema ya kwamba eti yeye iko siku alipiga magoti akaombea maji kakuwa divai watu wakakunywa. Hiyo ukora ilianza State House. Kabla usike ule mtu afungwe hapo kwako, chukua huyo nini mama wewe wa kwako, weka kwa police station iko next to State House, awekwe ndani, kwa sababu hiyo uongo ilitoka kwako. So hiyo ukora ambayo mmeweka nao mapastors wamenini uongo, alafu wamenunuliwa na pesa. Sasa hii kila pastor kinini anaubudu Ruto, anaubudu nini, my friend Ruto.
Like the video, share the video, support the channel kwa Dunia Ina Mambo TV. Hizi ndio mambo niko nao hapa, ndio unapata hapa.